Oya. Ona kinyonge mwanangu, chukua mzani huyo fresh sana.
Ah, mwanangu dogo. Safi.
Kwa hivyo wewe mwanangu unatoka na yule malaya.
Oya, weteje demangu malaya, mimi demangu malaya mimi.
Salma ni malaya.
Hivi nikuulize, unafahamu demu wako ile lapi?
Unasemaje wewe mwanangu?
Ongea na wewe. Bro.
Hizi ndo gani sasa?
Ankwenda hapo Modi hapa.
Ankwenda zake Modi.
Kwa ina maana bro, alichokiongea Modi kwa mimi demu wangu ni malaya. Wewe unakunga mkono sio? Si ndio?
Bro, tatizo lako wewe mbishi.
Mbishi gani bro?
Uelewi bro, usikia nikuulize. Mamake jana alikuwa wapi?
Mimi sijui maka alikuwa na ile ninachokumbuka nilikuwa sijui aliniambia maka ameenda kwa chifu huko. Mimi sijapenda. Mwambie Modi mimi demu wangu sio malaya. Na kiendelea mdomo moto kujaribiana. Mimi demu wangu sio malaya bro.
Kwa hiyo demu wako sio malaya bro.
Demu wangu mimi sio malaya. Na umwambie hilo.
Ha, vipi baba?
Mama, jana ulilala wapi?
We mtoto koma wewe. Koma wewe, mimi ni mamako. Wewe ni babangu. Mimi ni bibi yako. Ha? Kwenye nalala na kwenye naamka na kwenye nasinzia, kwenye natembea, wewe haikuhusu.
Ama ndio umerudi kulala tena huko kwa chifu mama?
Nilikuwa nikalale wapi tena? Nataka unipe heshima yangu. Mtoto, nataka unipe heshima yangu. Mimi si Pendo, mimi sio Pendo wako, mimi ni mamako.
La mbegu.
Ndio naingia.
Pendo alikuwa anakuulizia.
Mambo.
Poa.
Dada, joto la nini?
Ndio nilikuwa nataka kuingia jikoni sasa hivi.
Afu dada, shika hizi hela zako. Sema leo umepata wateja wengi kama watano hivi. Kesho dada unafaa kwenda shuleni. Bado miezi miwili tu malize chuo.
Sawa baba.
Mwenye nyumba, ulilala wapi jana? Vijana.
Kwa Pendo baba.
Sawa. Ulilala wapi jana?
Kwa Pendo baba.
Pendo huyu mmoja yule yatima.
Ah, baba ana jina lake, sio yatima.
Uliza nitaambiwa umelala huko.
Ndiyo.
Wewe Salma, Sali, mama jana ulinifurahisha.
Abe. Abe.
Jana ulinifurahisha sana.
Ya baba, kawaida tu nakuona mwepesi
Eh? Eh? Ah, napenda vitu kama vile vitu vya babako.
sana baba, kawaida.
Sasa hukunipata nilipokuwa kijana wewe.
Ah,
Mtoto. Mama.
jana uliweza mm.
Ah. Tukanywe soda.
Niambie mwanangu.
Shwari.
Kwema. Vipi mbona kinyonge sikuelewi mwanangu? Kama kweli?
Yaani huwezi amini.
Aha.
Pendo amejaa.
Amejaa, ina maana amejaa moyoni hapo ama amejaa kivipi vipi?
Yaani mwanangu uelewi nini hapo?
Nifafanulie basi, amejaa nini?
Yaani Pendo ana mimba.
Bro, usiniambie Pendo na mimba. Da, mwanangu ili janga. Sasa umepanga nini? Wakimbia lini mtaani labda kwa mfano nikuulize?
Sasa nakimbizwa na nini hapo?
Wewe si ndio baba kijacho? Huoni kama ni hatari kwako wewe mwanangu?
Mimba sio yangu mwanangu.
Mwanangu ajizima data, wewe utakufia jela bro, mimi nakwambia. Ujue kesi ino.
Sasa wewe nini uelewi hapo?
Si mimi najua wewe ndio mshikaji wake Pendo. Wewe ina maana kwa Pendo na mimba, mimba ya kwako wewe. Ama itakuwa ya nani mimba?
Yaani mwanangu, mimi ninapokuambia kwamba mimba sio yangu uamini au?
Mwanangu aleta mizengo, mimba itakuwa ya nani kama si yako?
Pendo mwenyewe ndo anajua mimba ni ya nani. Mimi sio yangu.
Mwanangu ujue mimi siko. Mimi tayari katika ushahidi siko. Kwa mwanangu cha kukushauri baba we. Modi Black, kimbia mtaani mwanangu. Oya. Vipi jana kuliendaje magetoni na bi mkubwa huko?
Wewe acha tu mwanangu. Vitu vingine sio vya kusema.
Ila mwanangu iza kweli iliyotokea jana. Si wajua tena hasira mwanangu.
Oh, smile tu. Oh, sijali. Mimi na wewe bado ni wana.
Au sio? Nakubali bro.
Alafu vipi kuhusu Isa?
Amuuliza Isa mwanangu.
Ah.
Isa sasa hivi enjoy, alipata demu sasa yani wewe. Hatuwezi muona tena mtaani mwanangu, sasa mwenzako yaogeshwa huko magetoni.
Du.
Ah, sasa hivi sasa wewe yaogeshwa mwanangu.
Alafu nyinyi wanangu, nyinyi na mapenzi nyinyi. Sije mkaja kuzeeka na magonjwa.
Magonjwa gani mwanangu, si kinga zipo.
Maiti ya maplayboy nyinyi. Kuna namba sio za kucheza.
Mwanangu tatizo lako waza sana.
Oya mwanangu.
Ujana ni moshi, ujana ni moshi.
Sawa.
Mambo Sali. Sali, mbona uko hivi?
We Godi wa mwitaji.
Shem tu.
Waongea naye ama?
Hapana, sijai mtext mimi.
Ina maana hadi namba yake uko nayo?
Lakini Sali,
Lakini nini Pendo? Wewe wakunifanyia mimi hivi? Nilidhani we ni rafiki yangu, kumbe wewe pia ni wale wale. Kati ya wanaume wote umeona Godi wangu mimi.
Sali, sisi ni marafiki Sali.
Ungelikuwa walitambua hilo usingefanya chenye umefanya. Wajifanya mpole tu hapa, lakini hali yako hali yangu. Sasa acha nikwambie, kuanzia leo mimi na wewe ni basi, tukipishana tusijuane. Mshenzi mkubwa.